Aya, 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 aya. Aya. Ndugu zangu, bwana party leader wetu Mheshimiwa Oburu Oginga, Min Piny, Ida Odinga, waheshimiwa magavana, wabunge, MCAs, ndugu wananchi wa Migori, hamjambo? Migori hamjambo? Amosou jodhurwa, jodhurwa untie, jodhurwa umor, oil. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono, Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi nilikuwa na taarifa ya kusoma, lakini kwa sababu ya masaa, wacha niwachane na ya kusoma. Nitapatia huyu gavana, ataweka katika record ya Piny Luo 5th edition hapa Migori. Huyu mrembo wenu anaitwa Milly, alisema Kiingereza tuseme hapa, ile alisema kaleidoscopic ama alisema nini? Mimi nikachanganyikiwa kidogo, eh? So mimi nimeungana na nyinyi na mimi nataka nimshukuru gavana wetu hapa Ochilo pamoja na viongozi wa Migori kwa kupanga hii sherehe ya utamaduni na culture ya watu wetu, kwa sababu hii sherehe inaleta watu pamoja, inaleta watu kutoka kule mbali, kutoka South Sudan na kutoka nchi zingine, kuunganisha na watu wa Siaya, watu wa Kisumu, watu wa Migori na watu wa Homa Bay, na sisi wote Wakenya wengine ambao wanaishi hapa. Tumeambiwa ya kwamba hapa kuna Wakuria, kuna Wakisii, kuna Wasomali, kuna Nubians, kuna Wahindi na kuna Wakenya wengine wa kutoka sehemu zozote, lakini sisi wote ni ndugu moja wa taifa moja, na tumekuja hapa leo kusherehekea mila na desturi ya jamii ya Wajaluo kama ni Wakenya ama sehemu moja ya taifa letu la Kenya. And we want to say we are very proud to be associated with the culture and the tradition of the great people, the scholars, you say they were scholars, right? And you say they were very proud people. And you say they are people of class. We are very proud to be associated with you, and we want to commend those who started this festival. And I want to assure you that the government of Kenya is always going to fund and to support this cultural event because it brings people together. Tumeelewana jameni? Mimi vile vile nataka niseme nimefurahi sana kuungana na viongozi wa hapa. Na kabla sijasema mambo mengi, mimi nataka niseme hii ndio nafasi ya kwanza kufanyika festival hii ya Piny Luo bila ya ndugu yetu kiongozi, the President of Kenya that never was, the Right Honorable Raila Amolo Odinga. Na kwa heshima yake nataka tusimame dakika moja kwa heshima ya ndugu yetu Raila Amolo Odinga, kwa sababu sherehe hii inafanyika kwa mara ya kwanza bila yeye. One minute please. Basi asante sana, mnaweza keti chini. And as we celebrate our friend and brother and leader Raila Amolo Odinga, so do we celebrate the men and women who came Before us and before them, our ancestors, the people who came before us, the people who set up culture, who set up our tradition, which we celebrate today. Na mimi nataka niseme nikiwa hapa Migori, mbali na sisi kuja hapa katika sherehe hii ya muhimu ya mambo ya utamaduni na desturi za taifa letu la Kenya, na nataka niseme hivyo kwamba hapa Migori tuko na a UNESCO identified site hapa ambalo inaitwa mahali tumetoka saa hizi Thim Lich Ohingla. Hiyo Thim Lich Ohingla ambayo it is recognized as a cultural and historical site. Tumekubali kwa sababu mzee Odungi Randa ametuambia tujenge cultural center pale, na nimekubali. Nimemwambia waziri wetu Mheshimiwa John Mbadi aweke milioni 50 tujenge cultural center pale Thim Lich Ohingla. Tumeelewana jameni? Na mbali na hiyo, nyinyi mmesema ya kwamba jamii hii, they are not only professionals, they are not only scholars, but they also believe in justice. Ni kweli ama si kweli? Wengi wamepigania uhuru wa taifa letu la Kenya. Wengi wamepigania the second liberation of the Republic of Kenya. Wamepigania katiba mpya ya taifa letu la Kenya. Ni kweli ama si kweli? Na ndio sababu hiyo ndio tumepanga mambo ya kucorrect historical injustices zilizofanyiwa sehemu hii na jamii hii. You have said correctly ya kwamba kumekuwa na ubaguzi pale nyuma, ubaguzi wa siasa na ubaguzi wa maendeleo. Ni kweli ama si kweli? And that is why we must correct especially the development injustice that have been denied this region. Na ndio sababu hiyo mimi nasimama hapa mbele yenu. Hawa viongozi wa kutoka Migori wamekuja wakaketi chini na mimi, gavana wenu na wabunge, na tukasema lazima tusahihishe ile makosa iliyotokea, ile ubaguzi ilifanyika, lazima tuisahihishe. Na ndio sababu hiyo hapa Migori bajeti yetu ya mwaka huu tumeweka barabara mpya 10 hapa Migori County. Tumeweka pesa bilioni 1.7 hapa Migori County. Hapa Migori County tumeweka pesa ya serikali kupitia kwa affordable housing shilingi bilioni 23 Migori County. For the first time in the history of Kenya, we have a budget of close to 45 billion shillings in Migori County. A budget that has never been, because we are trying to correct the historical injustice that happened to this county and to this region. Nyinyi mnanielewa jameni? Si tunakubaliana watu wa jamii hii ni watu ambao wanapigania haki. You want justice, and that is why we must correct the injustices of development that have happened in the past. Hapa Migori, I want to say without fear of any contradiction that we are boldly correcting that historical injustice. That is why we are expanding the new airport here in Migori. We are building a new terminal and we are looking for ways to extend the runway so that this region can have an airport like all other regions of the Republic of Kenya. Vile vile nikiwa hapa, nyinyi mnajua hapa Migori Town tunajenga stadium mpya. Ile stadium tulijenga Nairobi ya karibu shilingi bilioni 45, kwa maombi ya wananchi wa hapa, kwa heshima ya kiongozi wetu Raila Amolo Odinga, tumesema ile stadium ya kule Nairobi wakati itakamilika Januari inayokuja hii, tutaenda kule rasmi Tuipatie jina ya kiongozi shujaa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, iitwe Raila Amolo International Stadium kule Nairobi. Lakini mbali na kufanya hiyo, lazima tujenge stadium mpya hapa Migori vile vile. Ni kweli ama si kweli? Pale tayari nimeweka milioni 900 and the stadium is already 30% complete. Mimi nimeambia wale wanajenga pale ya kwamba kabla ya mwezi wa 6 mwaka ujao mimi nitakuja kufungua stadium mpya hapa. Mtanipatia jina ambayo tutapatia hiyo stadium wakati hiyo ikikamilika. Tunaelewana jameni, watu wa Migori? Migori hoye! Migori hoye! Mimi nataka mnisikize kwa makini. As part of correcting the historical injustice, leo nimetoka Muhuru Bay. Tumesema tunafanya mambo manne Muhuru Bay. We are building a pier of 500 million. We are building a market of 350 million. We are building a landing site of 150 million. And we are building the road from Masara to Muhuru Bay so that the people of Muhuru Bay can live like other Kenyans are living in different parts of our republic. Migori hoye! Migori hoye! Tuendelee na maendeleo ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Watu wa Migori ni watu wa kupanda mpunga ama mchele, ni kweli ama si kweli? Wakati nilienda Nyatike, watu wa Nyatike waliniambia wanahangaika na mchele yao, wanauza mpaka wanatafuta soko kule Uganda na hakuna milling plant. Mimi nataka niwatangazie, huyu gavana wenu amenipatia ekari 50, nimetafuta investor. Januari anakuja kuweka kiwanda ya bilioni 1.2 tuhakikishe ya kwamba wakulima wa hapa Migori wanashughulikiwa kama wakulima wengine wa mpunga katika sehemu yetu ya Kenya. Migori hoye! Nyatike hoye! Vile vile nyinyi ni wakulima wa miwa, ni kweli ama si kweli? Hapa tulikuwa na kiwanda ya Sony ilikuwa inatusumbua, hailipi wakulima, hailipi wafanyikazi, inalipa baada ya miezi 6, miezi 8. Tumefanyia investment, tumefukuza wale walikuwa wanafanya mambo kijini chini. Sasa factory yetu ya Sony inalipa wakulima every 10 days, na wale wafanyikazi wake hatuwalipi tena kama serikali, wanalipwa na kampuni. And I want to assure you that sugarcane farming is going to be a new frontier of improving the economic reality of Migori County. Migori hoye! Mnasema tuendelee? Leo katika university yetu hapa Rongo, katika ile program yetu ya kuhakikisha kwamba tunajenga hostels ya vijana wa Kenya, hapa Migori tumesema tunajenga hostels ya vijana 7,200. Kati ya hawa vijana ni vijana wa university ya Rongo, na leo nimekuja kuanzisha hostel hapa ya vijana 2,300. We have just inaugurated a hostel, and that hostel is going to be complete in 1 year so that the young people, the learners in Migori, in Rongo University, can have a decent place to call home. And therefore, vile mbunge wenu Paul Abuor alisema, amesema ya kwamba pale wanafunzi hawana student center. Ni kweli ama si kweli? Sababu hiyo nimekubali Paul, na tayari nimeamurisha wizara inayohusika na ujenzi, wakati wanajenga ile hostel pia watajenga mambo ya student hostel ndio na student center, ndio hawa vijana wangu wapate mahali ya kutumia as a student center. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Kiongozi wetu Raila Odinga alituambia tufanye mambo mawili, tufanye mambo ya maendeleo na tupange uongozi ya Kenya. Na mimi nataka niwaambie, Sisi kama wana UDA na Kenya Kwanza tutajipanga, tutapanga mambo vizuri, na nyinyi kama wana ODM, ODM, mbona sisikii tuko tayari? ODM, ama mliwacha kuwa tayari? ODM, ODM. Sasa nyinyi wana ODM, nyinyi mjipange, muweke chama imara ili tuweze kwa pamoja tuunde ile serikali inakuja kula mbele na tukubaliane vile tutabadilisha Kenya, kwa sababu Mheshimiwa Raila Odinga aliniambia tuunganishe Kenya, tufukuze umaskini, tufukuze ukabila, tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko, Kenya iungane iwe moja, ndio tuweze kufaulu kama wananchi wa taifa letu la Kenya. ODM, muko tayari? Muko tayari? Tufukuze ukabila, tuondoe mambo ya ubaguzi, tuondoe chuki, tuondoe umaskini, tutembee pamoja. Hebu nione wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Basi kwa sababu ya masaa, mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nasema nawashukuru sana. Mimi nataka niwahakikishie pale tulianza pamoja. Mnajua kabla ya wengi wetu hapa kuwa ODM, sisi ndio tulianzisha ODM. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Na mimi nataka niwaambie wana ODM, vile Mungu alipanga tukawa na ODM na mimi nikamsaidia ndugu yangu Raila Amolo Odinga. Ni kweli ama si kweli? Juzi kabla hajaenda ile safari, pia nilimuuliza vile nilimsaidia wakati mmoja, Raila naye amekuja akanisaidia, akahakikisha kwamba serikali ambayo mimi naendesha ni thabiti. Na mimi nawauliza wana ODM ya kwamba tukisonga mbele, mimi nataka tusonge mbele pamoja na nyinyi. Muko tayari ama hamko tayari, my friends? Hebu nione wanasema muko tayari. Muko tayari? Sasa unajua Kenya hii iko na siasa mingi. Kuna wale wa no term, kuna wale wa one term, kuna wale wa two term, kuna wale wa long term. Nyinyi watu wa Migori muko kiwango gani? Harambee! Harambee! Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Mnasema tutam, tuungane pamoja, tutengeneze serikali, alafu niwapange pale mbele. Nyinyi mko tayari? Haya, asanteni sana. Mimi nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu. Nyasaye okwedhu.
DJ, hapana, hapana leta mchanganyiko.
Naomba sote tusimame kwa wimbo wa taifa. Sote tusimame.